Na kutosha dada Dorcas.
Kaa kimya Lecho, nitakubutua.
Umbutue, kwani anakosa gani tena?
Amesikia mimi nataka kuvaa hiyo mitumba. Nguo mpya vae yeye, sisi hajatupatie mitumba.
Huna lolote, tumekuzoea na roho mbaya yako hiyo. Inda hiyo mwanangu Dorcas unaiendekeza.
Ni bora nionekane nina inda, ila ukweli ndo huo. Hii si mitumba hii.
Si afadhali dada Angela katukumbuka kwa mitumba. Na mimi nimempatia mtumba wa sikukuu.
Sasa nitafanyaje Peter? Maana hata nikirejea kwenye familia yangu hakutakuwa na maana yoyote ile.
Kwa hiyo unasema urejeo wako utakuwa na maana yoyote?
Nahisi kama nitakuwa nimekatisha furaha, kwa sababu kila mtu anajua mimi nimekufa na nimezikwa Peter.
Mchumba wako Angela utampata.
Kweli mzee Mluguru nitampata?
Ila kuna mtego wa kuunasua.
Amefariki?
Ndiyo, mchumba wako Angela amefariki.
Nilisema mimi jamani, dada Angela.
Hii nyimbo ni maalum kwa ajili ya rafiki yetu Angela, Angela mshindi.
Kwa uhondo huu wa filamu na tamthilia, usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ya notification ili uwe mtu wa kwanza kupokea ujumbe mara tu filamu mpya itakapowekwa hapa. Mussa Banzi Fox, Bongo Movie za Kijanja.
Fundi cherehani shone nguo yangu, usishone vibaya kitambaa changu. Fundi cherehani shone nguo yangu, usishone vibaya kitambaa changu. Leo kuna sherehe, ndoa ya rafiki yangu Angela mrembo tena msomi hapa kijijini, Angela mshindi.
Mwanangu seko ulile we ae seko lile we mwanangu seko lile seko lile kungujo jikabaha seko lile we mwanangu seko ulile we ae seko lile mwanangu seko lile ae seko lile kungujo jikabaha seko lile.
Bunyoro.
Leka nguje suluhu kabisa. Karibu Shona.
Asante.
Vipi Shona, mbona umekaa mpaka muda huu?
Ni kweli Bi Mosese, nina jambo nataka nikueleze
Jambo gani?
juu ya mpango wa siri wa Chifu Mangungo.
Mpango wa siri?
Ndiyo Bi Mosese, Chifu Mangungo anaandaa mpango ili binti yake SARAH DIKONKO aolewe.
Siamini kama Chifu Mangungo ana mpango huo.
Mpango huo upo Bi Mosese, hata kifo cha Songolo Mandinka ni mpango huo.
Siamini Shona.
Ndiyo hivyo, lengo lao alitumwa Nua Solita ili awaachanishe Songolo na SARAH DIKONKO.
Kwa hiyo niwe ametumika?
Ndiyo, tena alitakiwa aende jaji wa Opobo, lakini alikaidi, matokeo yake amepoteza maisha.
Chifu Mangungo wa Bunyoro, kumbe anapigana upande wetu. Hii ni siasa Shona, lazima tupigane mpaka mwisho.
Sawa Bi Mosese, usiku mwema.
Na wewe pia. We mwanangu seko lile we ae seko lile we mwanangu seko ulile seko lile kungujo jikabaha mwana.
Bunyoro.
Loka nguje singbe kabisa.
Anzoa, naomba kuongea na Wagamutesa.
Sawa malkia wangu.
Naomba kuongea na wewe tafadhali Wagamutesa.
Sawa.
Naomba kusikia sauti ya filimbi yako Wagamutesa kwa ajili ya SARAH DIKONKO, ombi maalum.
Sawa.
Wow, nice song. Umepuliza filimbi yako vizuri sana Wagamutesa.
Asante sana Sara. Nataka kujua sababu ya ujio wako usiku huu nyumbani kwa Nandi.
Nimekufuata wewe Wagamutesa kutoa shukurani zangu za dhati kwa kunipa huduma ya kwanza kule porini.
Usijali Sara, nimepokea shukrani zako za dhati.
Pia kumbe wewe ni mlinzi wangu wa siri, sikulijua hilo Wagamutesa. Samahani sana.
Sara, kila anachokwambia baba yako Chief Mangungo basi ni kwa faida yako Sara.
Ni kweli, sijui kwa nini mwanzo nilikuwa sikupendi Wagamutesa.
Sasa unanipenda?
Ah, nakupenda sana Wagamutesa.
Lakini Sara, kwa nini unakuwa na tabia hizi?
Tabia gani?
Una tabia mbaya Sara, hasa kwa watu wako wa ngome ya Bunyoro.
Hapana Wagamutesa, mimi sina tatizo, sema nina msimamo tu.
Misimamo gani hiyo ya kishenzi Sara? Tabia yako ni mbaya.
Asante Wagamutesa, asante kwa kuniambia ukweli. Pole sana.
Pole ya nini Nandi?
Pole ya kujaribu kunyoosha tabia ya SARAH DIKONKO.
Nilikuwa najaribu kumwambia ukweli rafiki yako, lakini naona hakupenda na amekasirika.
Tuachane na hayo Wagamutesa. Vipi juu ya ombi langu?
Ombi gani Nandi?
Nakutaka niwe mke wako.
Tafadhali nakuomba patie muda.
Nini hiki unafanya Ankole?
Samahani mtukufu.
Unaniletea mzoga kwenye kaya yangu?
Chief Mangungo, ni ombi la binti yako SARAH DIKONKO.
Binti yetu ndo amekutuma ulete mzoga hapa?
Ndiyo Bindondole, hii ni maiti ya Songolo Mandika. SARAH DIKONKO aliniomba nimletee ili aipatie adhabu ile ile aliyoipanga.
Mwenda wazimu mkubwa huyu. Kaitupeni mara moja kabla hajarudi. Fimbo, msaidie mwenzio.
Ankole, nimekutuma maiti ya Songoro Mandika uniletee mbele ya macho yangu. Sasa unafanya nini hapa?
Nimemleta Songoro Mandika.
Weka chini haraka.
Mume wangu, sasa tutafanya nini?
Hatuna la kufanya mke wangu Bindondole. Tuache tu binti yetu amalize hasira zake.
Chief Mangungo, vipi? Mbona hali?
Wagamutesa, hiyo ni kazi ya SARAH DIKONKO.
Eti aliahidi atampatia adhabu Songolo Mandika. Mpaka hivi ameshafariki, umeshakuwa ni mzoga huu, bado anataka kumpa adhabu. Hivi ni kweli jamani?
Huu ni ukatili wa hali ya juu Waga.
Ni kweli kabisa Nandi. Huu ni ukatili wa hali ya juu na ni lazima tuuzuie. Wewe Unataka kufanya nini?
Wewe ni nani mpaka unaingilia maamuzi ya SARAH DIKONKO?
Mimi ni Waga Mutesa, ni mtu maalum. Nipo hapa kwa ajili ya kumtoa usongo wa mawazo baba yako Chief Mangungo.
Eti mtu maalum? Baba yangu Chief Mangungo, mwambie huyu Waga Mutesa aachie mkono wangu, vinginevyo msije mkanilaumu.
Tafadhali Waga Mutesa, naomba umwachie SARAH DIKONKO amalize hasira zake, asije akatuchomea nyumba yetu moto.
Rekebisha tabia